Soko la miti la eneo la Katonyo, nyanda za juu, barabara ya Machakos kuelekea Kathiani, ambalo ni tegemeo kubwa la kiuchumi kwa mapato ya kaunti ya Machakos pamoja na wenyeji. Napiga kambi kwa takriban saa 1 hivi eneo hili kunakoendelezwa biashara hii, kushuhudia vijana kadhaa hivi wakipakia miti kwenye gari hili, hali inayodaiwa kuwa ya kawaida, ndicho kitega uchumi chao.
Kazi yangu ni kutoa mali kwa msitu, kuleta hapa, kupeleka kuuza. Hiyo ndio tunapata mapato yetu ya kila siku.
Kwa vile ni biashara inayohusisha upanzi wa miti, uuzaji wake, mbao na mazao mengine ya miti, suala la soko, ushuru, kodi na usimamizi wake na viunzi visivyoepukika, ratiba za serikali lazima zifuatwe.
Hii truck inaendanga trip moja tu. Huwezi enda trip nyingine sababu unajua sasa umetoa, sasa unaweka kutoka hapa, sasa unatoka hapa kuanzia saa 7 ushughulike barua hivi mapamiti, permit ya forest, uchukue kanzu.
Akiwa dereva wa magari haya ya kusafirisha miti hii hadi sehemu mbalimbali nchini kwa lengo la kuiuza, jamaa huyu anadokeza kuwa biashara imemwezesha kukidhi mahitaji.
Hii ndio inatusaidia sasa, hata inatulipia watoi chuo. Kuna wengine sasa walitumwa, sasa tunalipa balance, tukipata watoto wanakula.
Miti hii aina ya blue gum ndiyo kitega uchumi kwa wakazi hapa, wengi wakiwa wamejikita kwa kilimo hiki tangu utotoni, wasipande mimea mingine.
Hapa ni forest, kuna area ya vyakula. Vyakula ukiteremka unakuta kuko na mashamba ya watu. Ukienda pande hii iko na mashamba pia na manyumba.
Hapa kila sehemu ina mwenyewe, wote wakinunua miti kwa niaba ya mteja kutoka kwa wanaopanda. Usichokijua ni kwamba kuna mchakato mrefu wa kufuatwa katika kutekeleza hili.
Inakuanga na process kwa sababu kwanza unaenda kwa shamba, unaenda unaongea na mwenye anauza miti, alafu kutoka hapo unaenda unatafuta watu wa kukata, wa kutoa kwa shamba, alafu kutoka hapo unaenda unachukua ndinga, unaleta mpaka huku kwa barabara ili kama ni customer wako akuje kupata hapa.
Miti hii inatumika kwa namna mbalimbali, wafanyabiashara hawa na wateja wao wakitoka sehemu mbalimbali nchini, japo kuna changamoto moja tu.
Changamoto ilitupata wakati wa COVID tu. Sasa unajua kuuza ni shida. Sasa unapeleka mkiwa limited. Sasa hata wenye wanauza, unajua wanauza na mazaa. Huwezi peleka kama venye tulikuwa tunapeleka hapo awali.
Walivyosema, mchumia juani hulia mvulini. Mwisho wa siku vijana hawa watapata kitu cha kutia mfukoni na mdomoni. Hawaguri ng'oo.